Shirika nimemshughulikia Mama Pudensiana kumpeleka shuleni, mimi nikiwa ni mama na ni sista ambaye ndiyo kushaweka nadhiri za daima, na yeye ni mdogo mbele yangu. Kwa hiyo leo mimi nafurahi sana kuona mwanangu amefikia miaka 50 ya usista. Nikiwa mmoja wapo katika wale waliopita hapa na fimbo, tumejikusanya wale watembeaji na magongo hapa, tumpe mama zawadi gani? Kwa sababu hata ile ya kufika hapa ni Mama Pudensiana anagharamia kila kitu na kutusaidia kila mtu kwa ugonjwa wake hapa tulipo. Kwa hiyo tumeona fadhili zake ni kubwa sana. Walisherehekea kule Morogoro, sisi hatukuwepo, na zaidi ya hapo tunawashukuru masista wenzetu wa tarafa hii ambao wameamua kufanyia sikukuu hii hapa, walau na sisi tushiriki. Basi kwa furaha hiyo tukaona sasa na sisi walau tutafute kitu ambacho tunaweza tukamkabidhi mama, na kitu chenyewe ni huo msalaba, tukijua kwamba msalaba ni kila kitu. Kwa hiyo mama, tunaomba upokee huo msalaba, utegemee huo msalaba, na huyo Bwana ataweza kukutegemeza. Amekutegemeza na mpaka sasa anakutegemeza. Ndiyo maana tumesema kwamba tuchague zawadi ambayo mama itakuwa ni kumbukumbu yake ya maisha yote kwa yule Bwana ambaye aliyechagua kumfuata katika maisha yake yote. Hiyo ndio ilikuwa maana yetu. Tungeweza tukatafuta chochote kile, kitenge au vitu vingine, lakini tumeona msalaba ni kitu sana cha maana kwake. Ndio maana tumeamua hivyo. Sisi wagonjwa mliotuona tumepita hapa na magongo, asanteni.
Asante sana jamani, makofi ya mengine zaidi, mengi zaidi kwake. Nishukuru sana kwa neno hilo zuri, lakini basi hivi sasa tutasikiliza kidogo maneno kadhaa kutoka kwa watu mbalimbali, na kisha basi niombe watu wanaoshughulika na chakula
waanze kukiweka tayari.
Kwa hivyo kwa sasa moja kabisa niwakaribishe
jumuiya, mwakilishi wa jumuiya
wana neno fupi. Baada ya hapo tutasikia neno kutoka kwa mwenyekiti wa tarafa, alafu kisha
tutasikia pia neno kutoka kwa
mama mkuu mwenyewe. Baada ya hapo basi tutajongea kwa chakula. Karibu mwakilishi wa jumuiya.
Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kwa jina naitwa Brigita Henry Msasalaga, ni mwenyekiti msaidizi wa jumuiya ya Mtakatifu Bonaventura Askofu, na hapa tulipo kwa masista ni wanajumuiya wenzetu, lakini pia ni mweka hazina wa kanda ya 43. Kwa Niaba ya wanajumuiya wenzangu na kanda ya 43 tukupongeze sana sista kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, na ndio maana uko hapa. Masista wameamua kukupongeza, nasi kama wanajumuiya tunakupongeza sana. Tunamshukuru Mungu, masista tunashirikiana nao vizuri sana, na hivi karibuni tulikuwa tuna mambo mazuri hapa, na huwa tunafanyia sherehe mara kwa mara hapa kwa masista, kwa sababu tunatambua kwamba kuna wagonjwa wako mahali hapa. Kwa hiyo tunatamani sana kama tunafanya ibada tuwe tunafanyia hapa, ili angalau na masista wagonjwa wao wanashiriki ibada. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunawashukuru sana masista wote na wagonjwa tunawapa pole, na sista tunakutakia kazi njema na utume mwema ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Tunakutakia kila la heri katika utumishi wako. Asante.
Asante Brigita Baraga. Nimkaribishe sasa mwakilishi wa mwenyekiti wa tarafa. Karibu sana kwa neno, na kisha basi tutamsikia mama mkuu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Mpendwa Mama Mkuu pamoja na masista wetu mlioweka nadhiri za daima wenye sikukuu, Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Basi wapendwa, mimi kwa niaba ya masista wanaofanya kazi katika kanda hii ya Dar es Salaam kama mwakilishi, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mama Mkuu kwa ukubali wake wa kufika siku ya leo kuweza kumshukuru Mungu pamoja nasi kwa sikukuu yake ya jubilei ya miaka 50. Makofi kwake. Tunajua kabisa una shughuli nyingi, lakini basi ukakubali kuacha shughuli zako ukapenda kuja kujumuika na sisi. Tunasema mama, asante sana, asante sana na Mungu akubariki. Wapendwa masista wenzangu, tuliamua kwamba tufanye sherehe hii katika jumuiya hii tukiwa na nia mbili. Ya kwanza, tulifahamu kabisa kama masista wenzetu wagonjwa wasingeweza kwenda mbali na nyumba hii, lakini pia wao pia baadhi yao hawakuhudhuria kule Mgolole tarehe 22 mwezi wa 8 tulipofanya sherehe kubwa. Hivyo nao wanaweza kupata nafasi ya kumshika mkono mama, na kama mlivyomwona wametoa zawadi kubwa kuliko yote ambayo ni msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Makofi kwao. Asanteni sana masista kwa upendo wenu kwa mama yetu. Basi narudi kwa wenzangu wote tuliofika hapa, labda nitashindwa kumtaja mmoja mmoja kwa nafasi yake, lakini tunatambua uwepo wa wanajumuiya wa jumuiya hii ambayo masista wetu wapo. Tunatambua pia uwepo wa waimbaji wetu, tunatambua uwepo wa watumishi kutoka Msimbazi, tunatambua wageni kutoka kule Mkuranga, tunatambua wote kabisa mliokuwepo hapa ambapo mmefika kushirikiana na sisi, itifaki ikizingatiwa. Kristo. Basi tunaposema Kristo ni tumaini letu, ndio tumaini letu. Basi kidogo hiki tulichofanya siku ya leo ni kwa ajili ya upendo wa mama yetu, na hatukuwa na kikubwa zaidi.
Lakini natumaini mama umepokea kwa upendo mkubwa. Asante sana. Basi tunapofikia mwishoni, hatuna la ziada. Tunaomba kila mmoja asiondoke ili tuweze kuhitimisha vyote vilivyokuwepo katika kusherehekea sikukuu yetu. Kwa maana hii, jamani, tukae katika mkao wa nini? Mkao wa kula. Asante sana.
Asante studio. Basi nami niwashukuru sana. Sister amwambia mkae mkao kula, lakini ruhusa nao mimi, subirini kwanza kidogo tumsikilize mkuu kidogo, kwa pengine anaweza akawa na neno lolote la kutuambia, alafu kisha mimi nitawapa ruhusa inayofuata.
Asante MC Kristo. Basi kabla sijaongea, naomba tukaribishe mmojawapo kati ya wanawali wenzangu. Karibu sasa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya uhai anayotujalia katika maisha yetu, kwa neema mbalimbali ambazo anatupatia bila mastahili yetu. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miito mitakatifu katika kanisa. Kristo. Na kitu kingine, tunawashukuru sana masista mnaofanya utume katika jimbo hili na masista wengine na mashirika wengine na waamini ambao mnakaa hapa katika parokia hii pamoja na jumuiya yenu kwa umoja wenu, Jugo Media, bila kuwasahau watu wote kwa upendo wenu mliofika hapa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Sisi kwetu tumeonja upendo mkubwa sana kwamba tuko pamoja katika safari yetu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa huu wito wa utawa. Huu wito wa utawa unahitaji neema ya Mwenyezi Mungu na pia unahitaji msaada wa sala. Hasa kwa msaada wa sala zenu ndipo sisi tutaendelea kusimama imara katika wito huu. Kwa hiyo tunaomba msaada wa sala ili tuweze kuishi vizuri maisha ambayo tumeyachagua wenyewe kwa hiari yetu. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu basi tumpendeze Mungu na watu wote. Kwa kufanya hivyo Mungu atatukuzwa na binadamu atatakaswa. Tunaomba msaada wa sala sana, na pia tunawashukuru kwa majitoleo yenu, kwa michango yenu, tunawashukuru kwa zawadi, tunawashukuru kwa muda ambao umeutoa kwa ajili yetu. Labda mtu alitamani kwamba aende ofisini akafanye kazi au apumzike nyumbani, lakini akaona kwamba sio vyema nikabakia huko, ila ni angalau niende nikajumuike na wanajumuiya wenzangu au na ndugu zangu wanaomshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu muda ambao umeutoa usipotee bure, ukawape tuzo mbinguni. Mungu awabariki sana kwa majitoleo yenu, kwa upendo wenu, muendelee kuwa na umoja huo huo ili sote siku ya mwisho tufikie heri mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema.
Kristo. Mheshimiwa Mama Tarafa, Mheshimiwa Mama Nyumba wa nyumba hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa WAWATA, Mheshimiwa Mkatekista wetu, waheshimiwa masista wote wa tarafa na wa jumuiya hii na masista wetu wa mama yetu wa Kilimanjaro, wanakwaya wote pamoja na jumuiya yetu iliyotoka Mkuranga, DJ wana TV wetu tutaenda kuonekana huko, pamoja na mtangazaji wetu Kristo. Basi kwa niaba ya wenzangu, mmoja ameshaongea, lakini basi napenda kuwashukuru kweli masista wa tarafa hii kwa kukumbuka na kuwajali wenzenu wagonjwa hapa, ili mfanyie sherehe hii hapa kutupongeza sisi watatu. Mungu awabariki sana, maana mngeweza kuwasahau kabisa, lakini kitendo hiki ni cha upendo mkubwa, nao wamejisikia.
Naomba tuwapigie masista wa tarafa hii wote. Na wagonjwa pia na manyumba wagonjwa, mngeweza kusema sisi wagonjwa, chagueni Msimbazi au Santa Joseph mkafanyie huko, lakini mkasema njoni tu tufanyie pamoja. Hatulali leo, tupo pamoja na asanteni sana na hongereni kwa uvumilivu wenu mpaka dakika hii, wagonjwa wote masista. Waheshimiwa wote wenzetu mliofika kutupongeza pamoja na wanakwaya wote, kwa kweli tunashukuru kwa uwepo wenu wote. Kwa upande wa wanakwaya, nimefurahi sana kumwona mzee fulani hivi. Kwa kweli nimefurahi baba kukuona bado upo, naomba tupigie makofi. Hongera. Kwa kweli nimefurahi sana kama bado upo, naonyesha mfano bora kwa kumtukuza Mungu na vijana wenzako.
ukiwa pamoja
Mzee huyu kakaba walikuwa ndio wale wa kwanza kabisa waliomba waje waimbie hapo nyuma. Hivyo kweli itawezekana, lakini tukawakaribisha, ndio mambo yanaendelea mpaka sasa hivi. Asante sana mzee, Mungu akubariki. Na karibuni sana, mwe mnaendelea tu kuimba hapo. Kwa hiyo tunashukuru kama alivyosema mwenzetu aliyetangulia, kutayarisha mambo haya si mchezo. Kila mtu amejitahidi. Wenzetu mliotoka Msimbazi au watumishi wa historia, hiyo historia yangu kwa kweli, kuingia utawa si mchezo. Mpaka wazee wa kuruhusu na watoto wakubali, si kazi rahisi. Watu wanataka wajukuu, wanataka mali, lakini basi wazazi inabidi watolee sadaka, na ndio hivyo sadaka inayopendeza Mungu ili amtoe mtoto wake. Sasa nyie mapadri mlioigiza hapa, na wewe sister, ujue unaweza kuwa sister kweli au padri kweli. Watu fulani mahali fulani, nilikuwa na sikukuu hivi hivi, waliigiza haya haya. Kwa hiyo mmoja yule aliyeigiza padri akawa padri kweli, mmoja yule aliyeigiza usista amekuwa sista kweli, tena wakudumu na masista na padri mzuri tu. Kumbe kaeni chonjo anaanza hivyo kwa mwisho unayapata. Na mama yetu, mama uliyetupokea hapo unayekaa nyuma, na wanakijiji wote, tunashukuru kwa parokia hii. Paroko hayupo, lakini tunashukuru kwa uwepo wenu hapa na kutupokea kila mara, kutusaidia, kututunza, hata kama sisi hatupo, lakini mpo hapa. Mama Kigenge, natumaini umeanza kutupokea hapa, tukawa tunalala kwako. Namba tumshangilie mama. Tangu tuliporudua hapa ndipo alikuwa mwenyeji wetu. Nashukuru kama bado unatunza masista wetu na wote kwa kushirikiana. Nilikuwa naona wakisali pangoni na masista wetu hapo, wagonjwa tunasikia bado mnawatunza. Jamani, tunashukuru kwa kweli kwa moyo wenu wa ushirikiano pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, tuendeleze utume huu ili Mungu azidi kutubariki. Kristo DJ, tangu asubuhi tunaingia hapa, tulikuwa tunasema kule Santa Joseph, leo tunapokelewa na nini ngoma za kikwetu kule, mdundiko wa wagonjwa. Kwa kila mtu ataingia na staili yake. Tunashukuru kama disco nalo lipo hapa, muziki tangu asubuhi umetupokea. Tunashukuru sana. Mungu akubariki kwa kazi ngumu na nzuri na majitoleo. Mtangazaji wetu tunashukuru sana kwa kujitolea tangu saa asubuhi ile tangu tuanze mpaka sasa, na wanakuchukua taarifa zetu za tunaenda kuandika kwenye magazeti haya. Tunashukuru sana haya yote, Mungu awabarikini sana. Na wenzetu mliotoka huko Mkuranga, yote haya masa tunashukuru. Masista wa Mkuranga mmewashawishi hawa Mkuranga waje, wa Msimbazi mmeshawishi na kuwatayarisha vijana hao wote waje. Mungu awabariki sana. Mmetandaa kwa muda mrefu. Yote haya ni maandalizi kwa ajili ya upendo wetu na ushirikiano wenu. Asanteni sana.
Kila mmoja mliotoka kule wapi, sijui parokia wapi kule kina mama Mameta huko, wote Mungu awabarikini sana. Kristo, asante. Nisahau kueleza huu msalaba. Basi naomba kwa upande wangu mimi, kwa kweli hapa unaitwa msalaba huu nimelia machozi. Kwa sababu gani? Kuwatunza hawa masista si kazi rahisi, ni msalaba. Na wao pia kupokea ugonjwa wao si rahisi, na kujikubali ni msalaba. Kumbe wao wanapokea magonjwa yao kwa msalaba, na mimi nawatunza kwa msalaba, ushirika natunza kwa msalaba. Kumbe wote tuzingatie mateso tunayoyapata kwa njia ya Kristo, hatimaye tutafika chini ya msalaba, na msalaba ni wokovu. Yeye peke yake ndiye atakayetuokoa. Asante.